Shida kubwa ambayo inatokea hapo ni kwamba hawa watu wanahitaji pia kupumzika. Wakiwa katika ziara kama hiyo ndefu, nafikiri badala ya watu timu hiyo hiyo kwa moja, labda kungekuwa timu ingine inaingia kwa masaa fulani, ingine inatoka, ingine, yani security isizoeleke na wananchi. Inapozoeleka hata inakuwa rahisi wao pia wana relax na watoto wanafanya nini, wanarukia pale. Changamoto ambazo hawa vijana wanazopitia na wale wote ambao wanataka kupeleka ujumbe kwa rais, ujumbe huu kuna vitengo mbalimbali ambavyo vinachukua ndio viweze kufikisha pale, lakini kwa sababu wale ambao wako chini hawawapatii nafasi hawa vijana na kuwapatia masikio na kuwasikiza, bila shaka ndo tunaona hali kama zile zinaendelea. Kungeteuliwa jopo fulani ambalo hilo jopo wakati rais anapokuja mahali kama hapo, kunakuwa na hilo jopo la kuchukua mawazo na ya hawa vijana wetu, kile wanachofikiria, ile changamoto walioko nayo. Watu wanaendelea kuandika hizo shida, hizo points zenye ambazo hawa wanapitia. Then before president aondoke, bila shaka anatenga dakika kama 5, 3 kumiti hao wenye ambao walikuwa wameleta hizo changamoto, anazisort out. Hatuwezi pata pressure kama hizi.
Kuna shida tu mahali moja. Viongozi ambaye tuliwachagua walio mamlakani, ambao ni daraja ya raia, hawana nafasi kuongea na raia, kusikiza mambo ambayo inawasumbua raia, hasa vijana wetu.
Naikemea kabisa. Haswa mimi sikulala hata, iliniuma zaidi kwa sababu imekuwa mazoeo kwa watu wenye wanachunga president, wameacha, wamesahau kazi yao ya kufanya, wamesahau kulinda president.
Maneno yenye ilitokezea hatukufurahia kama wamama, tulisikia uchungu sana juu tukiwacha watu ikae staili hiyo, tunaona haistahili juu maisha ya president iko pahali pabaya sana. Kama watu haina heshima kwa mtu mkubwa, president alichaguliwa na Mungu.
Kama maisha ya president iko hatarini, sisi kama raia maisha yetu iko namna gani? Ni vibaya sana kusikia kwamba president anaweza fanyiwa kitendo kama kile.
Haina shida. Sisi tuko. We are ready. Ukiwa ready niambie. Taongea nikiwa nao watatu.